Familia yangu, kijana Paul mlikuwa naye jana, tumekubali ya kwamba kati na kupeana shamba kwa watu wengine ambao watafanya biashara, wacha tupeane shamba kwa kanisa.
Ndugu huyu Mungu wa amani naweza sema akubariki sana. Na Mungu wa amani akuwezesha sana, kwa sababu shamba, value ya shamba iko juu sana, hasa Kitale na sehemu zingine ambazo mimi nimetembea.
Welcome. Kijana wangu Hezekia yuko wapi? Lazima akuje hapa. Ningeambiwa ya kwamba tutakuwa na watu wengi kama nyinyi siku ya leo, singeamini, lakini leo nimeamini. Bishop, angalia mpaka mwisho ya shamba. You needed 80 acres, not 60. Mimi kwa niaba ya familia nataka kumuomba nyinyi wote ya kwamba hii ni kanisa kubwa sana ambayo sijaona kwa maisha yangu, na mnakaribishwa nyumbani. Niliambiwa Hezekia ya kwamba ako welcome kuleta kanisa yake hapa. Vile mnaona tuko hapa juu sana. Ukiwa hapa unaweza kuona Eldoret. Ukiwa hapa Mount Elgon ndio hii. Ukiwa hapa Uganda ndio hii. Ukiwa hapa Sudani ndio hii. Pastor, hapa ni nyumbani kwako. Weka kanisa lako hapa. Familia yangu, kijana Paul mlikuwa naye jana, tumekubali ya kwamba kati na kupeana shamba kwa watu wengine ambao watafanya biashara, wacha tupeane shamba kwa kanisa. Na Bishop na Hezekia, hii si kitu cha kwanza sisi kufanya. Ukienda kwa shamba yangu na watu wa Kinyoro wako hapa, tulianzisha primary school ya watoto wa miaka 5 kurudi chini.
Ai, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya huyu ndugu. Huyu ndugu I hope vile ninamfahamu ni mwanasiasa. Na iwapo wanasiasa wengine wangekuwa na mtazamo ama wangeweza kuona kile Daktari Noah Wekesa ameona. Kile ameona, kwa sababu yeye alikuwa kwa ground. Jamaa huyu alitabiri utabiri wake, alisema mkutano isifanyike. Sasa badala ya mkutano kufanyika, anapewa uwanja, na sio uwanja mdogo, anaambiwa ni shamba zaidi ya eka 80. Ameambia, nimesikia kulingana na nini nikifuatilia nimeona eka 80. Huyo akizungumza.
Yeah, walipewa eka 60 ya kufanya mkutano.
Yes, na wanaongeza.
Akasema kwamba ilikuwa inafaa apewe eka 80 kwa sababu umati ulikuwa mwingi.
Umati ulikuwa mwingi.
So hivyo akamwambia kwamba anampea shamba hapo hapo ajenge kanisa.
Sasa anampea shamba hapo hapo ajenge.
Yes.
Kitu ambacho nataka kusema ya kwamba ndugu huyu Mungu wa amani naweza sema akubariki sana. Na Mungu wa amani akuwezesha sana, kwa sababu shamba, value ya shamba iko juu sana, hasa Kitale na sehemu zingine ambazo mimi nimetembea, na akiwemo hapo. Na kama anapeana shamba ya kwamba ijengwe kanisa, madhabahu ya Mungu, hata kama watapeana eka moja, hata kama watapeana eka mbili, hiyo ni kuonyesha onyango ya kwamba unabii wako ni unabii wa uongo. Badala ya mkutano wa siku moja, ni kanisa ambalo lita run milele, hata baada ya huyu jamaa kuondoka, baada ya Ezekiel kufa, kanisa litaendelea. Kanisa ni la Mungu. So naweza sema ya kwamba Mungu akutetee na Mungu akupiganie. Na wanasiasa wengine, kama mngekuwa mnaona vile huyu jamaa amefanya, hata kuanzia sasa maneno yake ama kazi yake ama maisha yake, mtaanza kuona ya kwamba itabadilika, kwa sababu ameona ukweli.
Na Bible inasema unapojua ukweli, ukweli inakufanya kuwa huru. Kwa hivyo huyu ameona ukweli na akaamua mwenyewe na akili zake kwamba anatoa. So naweza sema ya kwamba iwapo wanasiasa mngeona hiyo mfano, basi kanisa mngeliheshimu, na pia wanarudisha ile Mungu, sauti ya Mungu. Mungu ataanza kuzungumza kama alivyokuwa akizungumza kutoka nyuma. Sababu hata wafalme ambao walitangulia kule nyuma wote walikuwa wanamheshimu Mungu, wanauliza kwa kanisa na kanisa linawaambia fanya hivi, fanya hivi. Yes.
Amesema ya kwamba kuliko apeane shamba kwa watu wa kufanya biashara, ameona heri atoe shamba wajenge kanisa.
Yes. Ni vizuri sana. Ni vizuri sana, na hii inaashiria kwamba ameona mbele zaidi. Unapea watu watafanya biashara, watu wataweka hapo mabaa, watafanya vitu za ajabu ajabu, watu watauana hapo. Lakini kanisa linakomboa mioyo, watu watapona, watu watainuliwa, watu watabarikiwa. Na the more watu wanabarikiwa, wewe uliyetoa shamba hilo unabarikiwa, uzao wako wote umebarikiwa. Hakuna dhabihu kubwa kuliko shamba, ndugu yangu. Kwa sababu shamba umetoa mahali ambapo watu watakuja wakililia hapo dhambi zao, wakifunguliwa hapo. Hakuna sadaka kubwa kushinda shamba. Nasema ya kwamba atabarikiwa zaidi, na wengine wanao mawazo kama hiyo. Mkifanya hivyo, hakuna sadaka inayoshinda hiyo. Mungu atawatetea sana. Amen.
Alright, ningependa uongeleshe wachungaji
Yes.
ambao wanaweza anza kuiga tabia zake Onyango.
Naweza sema ya kwamba kwa wachungaji ambao mnatoka nyuma ama mko mbele yangu, wale ambao wanaweza ona mwanze kuangalia vile Onyango alivyokuwa akifanya kwa mtandao, akisema ya kwamba anafyeka fulani, namfyeka, nakata, na mawazo kama hiyo. Kama ulikuwa unafikiria kufanya maombi kama hayo na kuomba kwa jina la Yesu Kristo kama dada yangu ama ndugu yangu ama rafiki yangu wa karibu ama yule ambaye tuko naye katika safari moja kwenda mbinguni, na kuambia kwamba toka, usijaribu kufanya hiyo, utakuwa unajitafutia lahana na unajitafutia jina lako kuharibika. Ukitaka vyema, fanya neno la Mungu ama ipeleke injili jinsi ilivyo. Soma maandiko jinsi ilivyo, fanya vile ilivyoandikwa. Usiamue ama usifate na kuanza kupiga wengine nyuma. Bible inatuambia kwamba na amelaaniwa mtu ambaye anampiga ndugu yake kwa siri. Ndio hiyo kitu mtu alikuwa anafanya. Kwa hivyo msikubali kupata laana.
Yes.
Yes.
Kulingana na umati uliohudhuria mkutano wake mchungaji Ezekiel, wewe uko na maoni gani?
Yes. Kulingana na hiyo umati, hiyo ni kuaibisha shetani. Shetani ndiye aliaibika kwa sababu watu wengi waliokuwa wanamfuata Onyango akili zao zilikuwa zinawaambia kwamba sasa mkutano haitafanyika kwa sababu wameomba wakiinama. Na pia katika kanisa naomba ya kwamba watu wajifunze kuinama mbele za Mungu. Kuna utaratibu, inainama vizuri. Mama, huwezi inama style ni kama unaonyesha watu sijui mambo gani hiyo. Inatakana tuwe na heshima. Tunapoenda kwa nyumba ya Mungu ni kama umeenda kwa baba yako mzazi. Ukienda kwa baba yako mzazi, kuna vitu ambavyo utafanya na heshima kwa mzazi. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba ile umati ambao ulihudhuria ile ilionyesha ya kwamba bado katika Kenya yetu ama nchi yetu bado watu wanahitaji Mungu. Watu wanahitaji kuleta ile mtazamo, wanahitaji kusikia neno la Mungu. Watu wana njaa na neno la Mungu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wachungaji wajiandae sana. Kama Ezekiel anaweza fanya kazi kama hiyo, Baba amempa hiyo neema, ina maana na sisi tujiandae sana kwa ajili ya kupeleka injili, kwa sababu sehemu nyingi sana neno la Mungu halijafika, neno la kweli. Watu wanatafuta ukweli leo hii, ndio maana wanakimbia wakienda hapo. Yes.
Wapo wachungaji wengi ambao wanatamani kueneza Injili ila hawana uwezo kwa sababu moja ama zingine.
Yes.
Wengine hawana mijengo, yani makanisa, na wengine pia wako na shida ya pesa. Ningependa uongee na wanasiasa pale nje ama mwanabiashara ama yoyote ambaye yuko na uwezo wa kusaidia jambo kama hilo, na akasome mfano kutoka kwa Noah Wekesa na pia akakuwe mfano.
Yes. Yeah.
Ningependa uongee nao.
Yeah, wachungaji wengi ni kweli, ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Wachungaji wengi kwa kweli, Mungu amepeana gharama. Hata nikiwa ndani nina gharama, Baba amenisaidia. Mungu ameniwezesha kufika hata viwango nimefika. Lakini tunahitaji kufikia watu wengi na neno la Mungu. Tunahitaji kuinua pia mijengo vile unasema, lakini Unapata kwamba kitu inaitwa urithi ama shamba ama mahali ambapo tunaweza weka. Unapata wengi tumeweka makanisa ziko kwa rentals. Kama hata kanisa langu hapa la Kakamega liko kwa rentals. Liko kwa rentals, tuko katika hali ngumu. Saa zingine unapata ya kwamba inakuwa na milima kuteremka kupanda, kwa sababu wengine napofika kwa masuala ya kutoka, kwa sababu uwezo haiko. Kama kuna mwanasiasa ambaye anaweza uiga mfano wa ndugu huyu ama Daktari Noah Wekesa ambaye nimempenda sana, ambaye anaweza support kanisa angalau tunapata kiwanja, wapate kiwanja pamoja na mimi na wachungaji wengine ambao wanahubiri kando ya maduka, wanahubiri kwenye vioski, wanahubiri kwa tent, wameweka hata matent mahali ambapo ni pa serikali. Kwa muda mfupi unapata ya kwamba wengine wametolewa. Kuna makanisa nimeona zikiangushwa. Hii inaweza kuwa ya baraka sana kwao, ya kwamba Mungu atawasaidia sana, Mungu atawabariki sana iwapo mnaweza ona mfano wa Noah Wekesa na mkaweza kulipatia kanisa nafasi angalau ya kuweka mahali pa kuabudia. Hii itakuwa ya baraka sana. Na hata kando na wanasiasa, pia hata kuna wafanyabiashara. Kuna mtu umebarikiwa huko hapo, unaniangalia, unanitazama, nasema ya kwamba kama unasikia roho ya Mungu, moyo wa Mungu ndani mwako, tuna watu wengi wanahitaji wasikie neno la Mungu, lakini unapata kwamba shida ambayo tuko nayo ni mahali pa kuabudia. Plot, mashamba imekuwa shida sana kwa kanisa pia wakienda hapo.
Alright. Kuna jambo hapa ningependa tusaidiane.
Yes.
Kutokana na maneno ya kueneza Injili.
Yes.
Injili inafaa iendeshwe kivipi kanisani?
Kulingana na Injili, unajua nimesema mwanzo ya kwamba watu wamepewa gharama tofauti. Gharama niliyopewa mimi sio gharama ya ule mwingine. Lakini katika makanisa yetu, ama kulingana na Injili vile ilivyo, kitu ambacho tunazingatia sana ni tuwe na muda ambaye tutafundisha watu neno la Mungu kwa njia iliyo sawa, watu wapate kufundishwa vizuri kweli ya Mungu. Na ndio kitu ambacho nimeona Ezekiel anachukua muda kufundisha neno, watu wajue hiyo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinatupeleka kanisani ni kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo tunaweza abudu Mungu vile maandiko inasema, Mungu anatafuta wanaomwabudu, wamwabudu katika roho na kweli. Tutamwabudu Mungu, baada ya kumwabudu tufundishe watu neno la Mungu, na pia hiyo tuhubirie watu, na pia tufundishe watu kuomba. Yes, kuomba sio kukashifu, sio kupigana, sio uwanja wa vita, ni uwanja wa kuomba na kumtafuta Mungu. Ukiwa na shida ukiambia Mungu nipatie ama ndugu nisaidie, lazima unyenyekee.
Yes.
Katika kuomba sio vita. Na pale mwanzo nimekwambia niliona maombi ya ndugu huyu. Maombi yake ilikuwa wanapiga mpaka viti zinaanguka, wanavunja, na unajua kiti kuletwa kanisani. Kuna mama mwingine hata hana pesa, lakini ameng'ang'ana, anasema acha ninunue kiti moja nipeleke kanisani angalau watu wakalie. Na wewe wanapiga wakipiga wakianguka nazo ati ni maombi. Hizo ni sarakasi. Tuachane na sarakasi kanisani, tuhubiri Injili, tufundishe watu kwa utaratibu, watu wakiwa na maswali wainue mikono, waulize, wafundishwe neno la Mungu, wapewe nafasi ya kujieleza. Na hiyo ndio ibada ambazo zitakubalika mbele za Mungu. Mtu akitoka kanisani aelewe ni kwa nini nimeenda kanisani, nina shida hii, aelewe maandiko inasemaje kuhusu maisha ninayoishi, maandiko inasemaje kuhusu hali ambayo iko katika nchi yetu sasa hivi. Ya, juu kila jambo ambalo linafanyika ndugu yangu hapa duniani, katika maandiko imeandikwa na iko. Yes.
Yes. Alright, mtazamaji wetu anaweza kupata wapi katika mitandao za kijamii?
Kwa mitandao ya kijamii, kwa ukiingia YouTube, search Pastor Joab wa Kenya, utanipata pale. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na pia utapata pale niko na nini pia ya mahubiri. Bwana atakubariki. Ukiingia Facebook wananiita Job Anyembe. Ukiingia TikTok utanipata kama Pastor Joab wa Kenya, na Mungu atakubariki sana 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 upande wa mitandao.
Alright, tumeshukuru sana. Tupatane wakati ujao.
Amina.